Mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA kupitia ilani kwenye vyombo vya habari ilitangaza kufanyia marekebisho ushuru unaotozwa bidhaa kama vile mafuta, vinywaji mbalimbali vya sharubati na vileo, maji, sukari, vipodozi, laini za simu na bodaboda. Kulingana na KRA, hatua hii inachukuliwa kutokana na mfumuko wa bei ulioshuhudiwa katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2020 mwaka 2021. Kwa mujibu wa Winnie Kimotho, mkurugenzi wa ushuru wa PKF, KRA hufanya marekebisho haya kila mwaka katika juhudi za kudhibiti mfumuko wa bei.
The shilling has lost its value. That difference is what you're talking about. So rather, what I would say, the inflation is you adjusting for that, the increased cost of living to ensure that the taxman is compensated so that the 1,000 which would have had in January still remains as if it's the 1,000 which is going to be having in October.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kampuni ya kuuza maji ya Kenya Water Bottlers, Henry Kabogo, anasema anapinga marekebisho hayo kwani yamesababisha kampuni za kuuza maji takriban 50 kufunga biashara zao kutokana na ushuru wa juu.
Fortunately, this one is touching on the most basic product, that is water. We are going to make water unaffordable to the common mwananchi. We are going to discriminate them against their ability to buy water.
Sharubati za matunda kwa kawaida zimekuwa zikitozwa ushuru wa kiwango cha 13.30, lakini kuanzia Oktoba mosi zitatozwa ushuru wa asilimia 14.14. Pombe na maji yanayouzwa kwenye chupa nayo yatatozwa ushuru wa asilimia 6.41, kinyume na awali ambapo ushuru ulikuwa ni asilimia 6.03. Wengi wa watengenezaji bidhaa na wafanyabiashara wameelekea kotini kupinga marekebisho hayo ya KRA ya ushuru, wakilalamika kuwa itasababisha kupanda kwa bei za bidhaa ambazo Wakenya watashindwa kununua na hivyo itakuwa hasara kubwa kwao. Kwa sasa linalosubiriwa ni kuona kama marekebisho hayo yatatekelezwa hapo mwezi ujao baada ya ukusanyaji wa maoni kukamilika. Busara Naman, K24 Weekendi.